Basi nilivyopata tuna kile kihofu cha pale kwamba mpaka nimefikia hatua ya kufukuzwa kulala nje, na maana kwamba itakuwa ndio desturi na ndio mila ya huyu mama.
Mm. Mm.
Basi tukakaa mpaka yule mama akaondoka. Mungu si Asumani, akaja siku hiyo anafanya usafi. Alivyoondoka tule mama siku ya kwanza, siku ya pili nikawa nafanya usafi kwenye makabati, kwenye kabati kule.
Mm. Yeah.
Hilo kabati na haya makabati yanayojengwa mpaka, yani yanayotengenezwa mpaka ina sehemu ya kuwekea TV pale.
Yeah.
Unafunga kama hamwangalii, unashusha kile kinani chake, unaendelea na mambo yako.
Mm.
Sasa wakati kile kidude kimepandishwa hivyo, walikuwa wanaangalia TV, nikavuta kile kitambaa kilichokuwa kimetandikwa kwa juu, tukakutana na dawa.
Mm. Yeah. Dawa.
Dawa, sijui ni dawa, sijui ni kitu gani, maana mimi sielewi.
Okay. Mm.
Ilikuwa ni nyeupe kama hii kitu.
Mm.
Iko kama chak.
Yeah.
Basi nikamwambia mama, hii ni nini?
Mm. Mm.
Kaniambia mimi sijui.
Mm. Mama unayemuuliza hapo ni yupi?
Yule ni huyo ambaye sasa ni mwenye nyumba, yule mama mtumishi ameshaondoka.
Okay. Yeah.
Niko na mama mwenye nyumba, ni mzazi.
Mm. Okay.
Nikamuita nikamwambia mama, ni mama huyo mwenye nyumba yuko kwenye uzazi, yani anakula uzazi ndani, ana mtoto mdogo.
Mzazi wa mama mwenye hiyo nyumba. Eh. Eh. Ana mimba?
Alikuwa ndio amejifungua, ana mwezi mmoja.
Ah, sawa. Mm.
Basi nikamuita nikamwambia mama,
Mm.
kuna kitu nimekiona hapa lakini mimi sijakijua kwamba ni kitu gani.
Mm.
Akaniambia kitu gani, hebu nikione. Nikampelekea, si nikashika, kumbe nimeharibu.
Mm. Mary. Mm.
Nikakishika vizuri hivi, kimefungwa kwenye karatasi, kwenye gazeti.
Mm. Mm.
Nikashika, nikamwambia kuna hichi kitu hapa, mimi sijajua kwamba ni kitu gani, ni kitu gani.
Kitu gani?
Akafungua, akachukua, akakifungua.
Mm.
Ukifungua hivi akakuta ni unga, kiko kitu kiko kama chaki.
Mm.
Akakinusa hivi, mbona hakinuki?
Mm. Mm.
Akakishika vizuri vizuri, sasa akakichokonoa na njiti ya kiberiti.
Yeah.
Mbona kama ni chaki, sio unga, maana ingekuwa ni unga, unga una design yake.
Yeah.
Hii hapa mbona ni kama ni chaki.
Yeah.
Haya, kaambia sawa, hamna shida. Hebu subiri baba fulani akija, tutamuuliza kwamba ni kitu gani, ni kitu gani.
Mm. Kitu gani?
Yule baba sasa si ameshachanganywa, ameshaikiwa madawa.
Yeah.
Kwa hiyo hata ungemueleza chochote asingeweza kufanyaje?
Yeah.
Kuamini. Lakini kwa sababu ya yule mama aliyokuja pale akaomba kidogo, akili ikafunguka.
Mm.
Kwa hiyo akija hivyo, anaweza akaja akachukua hela aliyoweka ndani kule, akaondoka akaenda kula na huyo malaya.
Mm.
Basi kaondoka. Alipokuja jioni yake akakuta hiyo dawa iko hapa.
Mm. Mm.
Baba fulani, kuna hichi kitu tumekikuta pale kwenye nanili, kwenye kabati.
Mm.
Hatuelewi ni kitu gani. Hebu kiangalie na wewe.
Mm.
Akashika akasema hebu tukakichome.
Mm.
Asubuhi hiyo
Mm.
akachukua mkaa na nini moto, nikaja tukaweka na mananili mananili ama sanzu sanzu haya au vinanili vimitimiti.
Mm. Yeah.
Tukawasha. Ile dawa inaungua? Haiungui.
Hiyo nguo.
Inaungua? Haiungui. Akasema basi kwa sababu kule shuleni kuna maabara, ngoja tuipeleke wapi?
Mm.
Tukaipime, tukaiangalie kule maabara, sijui ndo maabara, sijui ndo wapi huko.
Mm.
Basi akaichukua akaikunja tena vizuri, akaiweka kwenye karatasi nyingine, akaipeleka huko kwamba naenda kuicheki kwamba ni kitu gani.
Mm.
Akamwambia sawa.
Yeah.
Akaondoka, mimi nikaendelea na shughuli zangu. Toka siku hiyo nilivyoishika ile dawa, mimi nikisonga ugali unakuwa mbichi.
Mm. Mm. Na wivi.
Maji yanachemka kabisa, ni kwenye gesi pale napika, maana ilikuwa na ile gesi kuu, ile gesi la nanili mbili, pleti mbili.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo napika ugali hapa, napika mboga pale.
Mm.
Napika mboga iive, ule ugali, ile maji ya ugali itachemka, na huwa napendaga kukoroga uji.
Mm.
Kwa hiyo nakoroga uji, ule uji ukichemka ndo naweka unga.
Yeah.
Wakadai kwamba hiyo sisi hatuiwezi, nikamwambia sawa.
Mm.
Maji yanachemka kabisa hivi, unaona kabisa yanatokota namna hii.
Mm.
Nikiweka unga nikiusonga nikipeleka pale mezani, ukiweka mkono hivi kwanza kimepoa. Ukiweka kidole hivi kinashuka moja kwa moja mpaka chini.
Ugali hujaiva.
Ugali haujaiva.
Unga.
Sio unga, ni ile dawa inafanya kazi.
Mm. Okay.
Ina maana ilitumwa pale kwa ajili ya kufarakanisha, alafu mimi nionekane kwamba mimi ni mbaya.
Dawa iliwekwa na nani?
Hapo sasa mimi na wewe tuulizane. Hapo hakuna anayejua. Mwenye nyumba mwenyewe haijua.
Ulijuaje hii dawa imewekwa kwa ajili ya kunifarakanisha mimi?
Baada ya maombi,
Mm.
mimi kipindi cha nyuma, baada ya kuwa na imani ile ya kilokole au imani ya Mungu, kila kitu huwa nikikaa, wakati mwingine nikilala hivi na naonyeshwa.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyolala, wakati nimeshika ile, nikajua kabisa hapa kuna utofauti.
Mm.
Kwa hiyo usiku nikaota kwamba kuna wale wamama waliokuja kumletea huyu mama huru, au kumletea, yani kuja kumsalimia kwenye uzazi.
Mm. Yeah.
Ina maana kwamba wale wamama walikuja, mmoja wa wale wamama Alikuwa anataka mtoto wake aolewe na nani? Na yule baba.
Mm.
Kwa hiyo haikuwezekana.
Ah.
Akaja akatamka mwenyewe pale kwamba huyu ameolewa na fulani,
Mm. Mm.
alafu amebeba mimba akazaa, ana maisha mazuri.
Mm.
Nakwambia hivi, amesababisha mtoto wangu asiolewe, ila nitamfananisha na kitu ambacho ninakijua mimi.
Mm. Mhm. Mm.
Nikamwambia sasa pale, nikamjibu kwenye ulimwengu wa rohoni.
Mm. Mm.
Nikamjibu nikamwambia utamfanyaje?
Mm.
Akaniambia nitamfanyia kitu ambacho hataweza kufanyaje?
Mm.
Hataweza kukiona kwamba ni kitu gani, lakini ila yani nitamfanyia kitu ambacho hataamini.
Mm.
Hilo neno likawa gumu kwangu. Lakini kumwambia yule mama kwamba nimeota kitu hiki, hataweza kuniamini.
Yeah. Yeah.
Ina maana ningemwambia hicho chochote kitungevunja, kisingeweza kufanyaje?
Mm.
Kutokea.
Yeah.
Mambo yakawa mambo. Amani hamna. Ni mwezi wa pili huo unaenda, anatakiwa aende kazini.
Mm.
Uzazi umeisha, ile nanili imeisha, maternity leave yale yameisha, anatakiwa arudi kazini.
Mm. Okay.
Na tunatoka kama hapa labda mpaka mjini. Amini mjini ni mbali pia.
Mm. Yeah.
Ni karibu, ni kama hapa mpaka Moshi.
Okay.
Yule mama akajitahidi akachukua mpaka na mkopo akanunua gari kwa ajili ya usafiri, maana usafiri wa barabarani unakuwa ni shida, maana tuna vitu vingi vya kufanyaje, vya kubeba.
Mm.
Kwa hiyo akajitahidi akanunua gari.
Mm.
Alivyojitahidi akanunua gari, likawa liko pale nyumbani. Mwanaume likamsaidia kwenda shuleni, maana anaenda shuleni mbali. Na Ntoyo ikawa ni
Shuleni ni mwalimu?
wote ni walimu.
Ah, wote ni walimu. Sawa.
Kwa hiyo mwanaume ni anafundisha boarding ya wanawake, huyu mwingine anafundisha mchanganyiko.
Mm. Mm.
Basi ikabidi mambo sasa yalivyoharibika kipindi hicho sasa, mwanaume mpaka halali ndani.
Mm. Mm.
Hasira za mwanaume, mimi ananitukana, ukikosa kosa kidogo matusi, ukikosa kosa kidogo maneno kibao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa yani naishi tu kwa sababu basi nitafanyaje sasa, nitavukaje kwenda nyumbani kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo niko katika wakati mgumu.
Mm.
Basi siku ya siku anatakiwa tarehe 31 mwezi wa kwanza aende kazini.
Mm. Yeah.
Tarehe ile ikafika tarehe 30 anatakiwa aondoke ile tarehe 31 awasili kazini, kuna kikao.
Mm.
Tutaondokaje pale? Mwanaume ndo hajaja, anadai kwamba gari limeharibika halina mafuta. Kwa hiyo lazima tusubiri. Usiku huo akampigia simu akamwambia naomba uje ili kesho tarehe 30, tarehe 29 hiyo, kesho tarehe 30 utupeleke kazini, maana mimi natakiwa nikakae nini kikao, alafu mimi ndo msimamizi wa kile kikao.
Mm. Mhm. Yeah.
Naomba basi ufanyeje uwai.
Mm.
Alimjibu akamwambia gari haina mafuta. Akamwambia gari haina mafuta, siku zote ni wewe unaekaga mafuta kama tunaenda kazini, si mimi huwa naekaga mafuta.
Yeah. Mm.
Pale ikawa ni kelele usiku. Tumeandaa kila kitu, manguo tumetoa tumeweka kule nje, yani kwa ajili ya asubuhi yapakiwe kwenye gari tuondoke.
Mm. Ehe.
Ikawa sasa ni kama yani kama vurugu.
Mm.
Wamebishana huko ndani, wakamebishana huko ndani, mwanamke akachukua ufunguo akaficha, maana mwanaume anataka atoke nje aondoke.
Aondoke.
Kachukua ufunguo wa gari kaficha.
Mm.
Alivyoficha alipewa kipondo.
Yeah.
Kupewa kipondo sasa hasira zikawa zinawaka hivi.
Mm.
Mwanaume amewaka, amempiga, alivyompiga akachukua kiberiti na mafuta taa ya chemli ilikuwepo hapo.
Mm.
Kamiminia nguo mafuta, akaziwasha, ndio yule mwanamke kupiga nini? Kupiga yowe.
Mm.
Ndugu wa mwanaume wakaja, ni nini jamani, mbona kuko hivi, mbona kuko hivi? Akamwambia mimi nimemuuliza tu habari ya fanyaje ya safari ya kesho, kwa sababu kesho natakiwa niende kazini na niwasili, yani naenda tarehe 30 kesho tarehe 31 tukutane shuleni ili niweze kufanyaje kusimamia hicho kikao, maana mimi ndo msimamizi.
Mm. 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 Yeah.
Basi kuongea vile ikawa ni shida, ni makosa.
Mm.
Ina maana mimi nisiongee? Mbona mimi kama ni gari nimemnunulia, kila kitu kilichoko hapa ndani mimi hapa nimenunua, maana kipindi hicho alikuwa hana nini?
Mm.
Hana kazi. Ina maana mimi sistahili kuongea?
Mhm.
Mimi sina haki na usafiri.
Mm.
Basi nimemwambia hivi, siku zote mimi nikiwa naenda kazini naeka mafuta, gari imeharibika iko juu yangu, nitaitumia kila kitu.
Mm.
Yeye ni kuendesha tu kutufikisha wapi? Mahali pale.
Mm.
Akamrudia akampiga kibao mbele ya ndugu zake na mbele ya baba yake.
Mm.
Kampiga. Ikabidi tuondoke pale, wale wa ndugu watusaidie tuende tukalale kwao ili asubuhi tutafute noa tufende tuende.
Okay.
Tukafika pale tukalala, asubuhi ukakucha, baba wa ile familia akaenda akachukua Noa, akaja akatupeleka mpaka huko kazini kwake.
Mm.
Tumefika mpaka kule, yeye akabaki hapo. Kwanza usiku huo hakulala hapo.
Mm.
Huyo akaondoka.
Mhm.
Tukafika pale tukalala, asubuhi tukaenda kazini.
Mm.
Tulipofika kule kazini sasa anafanya kupewa michapo sasa tulioiacha na huku anapewa sasa kwenye simu.
Yeah.
Hey, tumemkuta yuko Machakos, yuko na mdada huyu.
Tumemkuta yuko hivi yuko na sasa vile anavyoambiwa kule, mimi ndani mimi huku, mimi ndo nabeba msalaba wa yule baba.
Mm. Eh.
Ina maana kama yule baba angekuwepo pale nyumbani, ina maana yale maneno yalikuwa ni ya yule baba.
Eh. Eh.
Kwa hiyo yale maneno yalikuwa yananiangukia mimi kana kwamba mimi ndo kisababishi.
Mm.
Nilikaa bila amani. Kidonda kikarudi tena yani upya tena kikawa kimetanuka.
Eh. Mm.
Nikamuuliza siku moja nikamwambia, hivi unavyoambiwa hivyo alafu uje mimi unitukane au unifokee bila kosa lolote, hivi mimi unajisikia, yani unajisikiaje?
Mm. Mm.
Unajua kuna ile mtu kukufanya unakosa amani, alafu kukudharau mpaka hata yule mtoto mdogo anakuchukulia kwamba wewe ni nini.
Mhm. Eh.
Basi ndivyo hivyo sasa, yule mtoto alikuwa ananipenda, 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 lakini baada ya huo ugomvi kuanza, baada ya vile alivyoona kwamba mamake ananidharau mimi, na mtoto naye akaanza kunifanyeje? Kunidharau.
Okay.
Mtoto mdogo ananiacha pale. Asubuhi niamke nimwandae mama aende shule, niamke nipikie mtoto, niamke nimwandae mtoto aende shule, wa kwenda shule huyo mkubwa.
Mm.
Nitabaki na yule mtoto. Sasa usiku, siku hiyo sasa tukaenda hivyo hivyo.
Mm.
Siku ya siku ikafika. Siku ya siku ilivyofika,
Mm.
mama amelala na mtoto wake mdogo, ni mdogo, ana miezi 3 4.
Mm. Mm.
Yule bado ni mdogo. Huwezi ukamlaza na pampers usiku kucha au kitambaa au nepi.
Okay.
Bora hata pampers kidogo.
Mm.
Huwezi ukamlaza yule mtoto na nepi, maana nepi ile inachoma mkojo.
Yeah. Mm.
Akisha kujua tu mara mbili basi inamchoma.
Mhm. Mhm.
Basi amemlaza mtoto na nepi bila kuangalia, bila kujali kwamba usiku kuna nini, kuna mkojo.
Mm. Eh. Mm.
Asubuhi ameamka, mtoto ameungua na mkojo.
Okay.
Mtoto katika ile hali ya kuungua na mkojo akatoka akaniambia, Jeni, naomba nikuambie mtoto wangu ameungua, ila siku ya leo usimfanyeje, usimvalishe nguo, mpake tu mafuta, mlaze tu hapo, acheze tu hivyo hivyo.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia sawa. Mimi nikafuata kama vile alivyofanyaje, alivyoniambia.
Alivyosema. Mm.
Nikampaka mtoto mafuta kwanza asubuhi ile nikamfuta vizuri, nikaja nikampaka mafuta.
Mm.
Ilipofika saa 7 amekuja kula, akamnyonyesha mtoto wake akarudi shuleni.
Eh. Mm.
Nikamwogesha mtoto vizuri tu, nikamlaza ndani.
Mm. Mm. Mm.
Alivyokuja ule usiku, yale madonda sasa alipokuwa ameungua, yale madonda sasa si ndio anapona?
Mm. Yeah.
Sijui yeye alionaje, mimi sijui.
Mm.
Alinitukana sana.
Mm.
Alinitukana. Alinifokea na kunikemea na kunidharau vibaya sana.
Mm. Okay.
Nilichokifanya nikachukua Biblia yangu nikatoka.
Mm.
Toka, toka. Tulikuwa kwenye ploti kubwa, huku kuna vyumba, huku kuna vyumba. Kwa hiyo wote waliokuwa wanakaa hapo ni walimu.
Mm. Mm.
Walimu wengine walikuwa wanatamani huyu dada si angekuja tu hata nikae naye hapa, kwa vile tu ile heshima na kumtii mtu.
Mm.
Basi tumefika mahali pale, nikaondoka nje hapo kwenye hiyo ploti kuna kama mafremu ya duka huku na huku, afu hapo katikati kuna mlango, kuna geti.
Mm. Mm.
Kafika hapo nikakunja hivi kwa nyuma, nikakaa hapo katikati ya mahindi.
Mm. Mm.
Ninalia, nimeshika Biblia, nimeshika na simu yangu.
Mm.
Kwa nimeshika namuuliza Mungu, hivi haya maisha mpaka lini? Hii ni mara ya tatu nafukuzwa, nalala nje.
Mm. Mm.
Je, hii basi nilivyoona kumenyamaza, dada mmoja akatoka ambaye ni mwalimu wa pili anayefuatia, mfanyakazi mwenzangu.
Mm. Mm.
Akatoka akaja akaniangalia, akaniangalia akaniambia, jamani Jeni, mama amesema uje ukalale wapi?
Yeah.
Ukalale kule kwetu.
Mm.
Nikamwambia ni sawa, kulala kwenu ni sawa, lakini kumbuka atakuwa ananichungulia. Na ni kweli ninapomwambia vile, ina maana kwamba alivyotoka yule dada huko nje, si mlango na geti likifunguliwa nasikia.
Mm.
Kwa hiyo aliposikia geti limefunguliwa akajua kabisa labda ni mimi nimekuja kuingia, na anaangalia kwamba nitalala kwa nani ili kesi ihamie kwa nani?
Yeah. Mm.
Kwa yule mtu alionipokea.
Mm.
Nikamwambia wewe nenda, usijali, mimi nitalala hapa hapa. Kama amependa kufanya kwamba mimi nilale huko nje na hanithamini tena kama vile alivyokuwa ananithamini zamani, basi mimi ngoja nilale hapa, nitalala hapa napata kucha, Mungu ni mwema.
Mm. Mhm. Mm.
Kaniambia sawa. Akaondoka. Kuondoka akaenda akamwambia mama yake vile. Inabidi yule mama atoke kule nje kama anaenda dukani saa 4 hiyo.
Mm.
Akatoka akaja, alikuwa amepewa namba zangu, nikaitika, nilivyoitika nikaja.
Mm.
Akaja mpaka pale nilipo akaniambia twende bwana ukalale ndani kwangu. Nikamwambia mama Gift, siwezi kweli kufanyaje kwenda kulala kwako kwa sababu nikishafika kwenye lango lako msala utaubeba wewe.
Yeah. Mm. Okay.
Siwezi kwenda, naomba uende kuwa na amani, lala.
Mm. Mm.
mpaka hapo kitakapopoa ndo nitakwambia kwamba nataka nifanyeje.
Mm. Mhm.
Kaniambia haya. Huku anaondoka lakini analia. Je, huo usiku kule tulipokuwa huko ni porini.
Mm.
Usiku kangatwa na nyoka inakuwaje? Usiku kavamiwa na vijana wa huko ukabakwa inakuwaje?
Mm.
Unamlilia nani?
Mm.
Nani anayeweza kukuona, kwani kukuona kwamba hivi huyu ni nani?
Eh.
Ni nani?
Mm.
Hakuna. Kaniambia lakini kwa makini, chochote utakachokiona hakikupendezi, namba hizo hapo, nipigie, umpigie mdogo msichana wangu.
Mhm. Mm. Eh.
Nikamwambia usijali dada.
Mm.
Haya. Huyo akarudi ndani.
Mm.
Kurudi ndani akamkuta kweli yule mama yuko dirishani anachungulia.
Mm.
Ameshaweka na nini kioo hivi, anachungulia dirishani.
Mm.
Basi mama watu akaingia ndani akalala.
Mm.
Nilipoona kwanza kumetulia, nikafungua ule mlango wa kanisa pale hapo mbele, nikafungua mlango pole pole, nikaingia nikalala wapi?
Mm.
Kwenye kanisa.
Mm.
Nikalala hapo kwenye mafomu yale ya kanisa pale mpaka ikafika saa 12.
Yeah.
Saa 12 nikasema sasa huyu mwenye kanisa anaweza akaja hapa maombi. Maana huwa anaombaga kwenye saa 12 kwenda saa 12:30 anaondoka.
Mm.
Nikaondoka, nikaenda kwenye kanisa letu ambalo tulikuwa tunahubiri.
Mhm. Mm.
Tunawasalia hapo. Nikafika ile kanisa limebomoka upande mmoja. Kwa hiyo mtu anayepita kule nje anakuona. Nikakaa upande wa pili. Yuko barabarani kabisa.
Mm.
Kumbuka kwamba hiyo ilikuwa ni Jumapili jioni.
Yeah.
Asubuhi ilikuwa ni zamu yake shuleni. Na atamwacha mtoto na nani?
Mhm.
Na ameshazoea kwamba akiamka maji yapo, akiamka cha uji wa mtoto upo, chai imeshapashwa tayari, anakunywa, anafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Anaondoka.
Mm.
Je, itakuwaje?
Yeah.
Akawa na hanya sasa, nitafanyaje? Asubuhi nitaacha watoto na nani? Huyu mmoja anaenda shule mkubwa.
Mm.
Je, na huyu mdogo nitamwacha na nani ili niende nikaingie duty?
Mhm.
Kaambia. Mimi nikakaa huko. Katoka mwalimu wa pale akaja akaniona, akapita zake na shuleni.
Mm.
Nikasema huyu mwalimu huyu, maana sio nanili, sio mbali na hapo anapofundishia wote wawili, ni shule ya msingi na shule hii ya sekondari, sio mbali.
Mm. Mm.
Anaweza kumfuata akamwambia ni msichana wako nimemfanyaje? Nimemkuta mahali fulani, lakini sitaki hivyo.
Mm.
Nikazunguka nyuma ya ile kanisa, nikakaa kwa nyuma kule kabisa.
Mm.
Nikawa sasa namuinda. Nimemwona yule mwalimu yule kule, maana nilikuwa najua kabisa atarudi nyumbani amwambie kwamba msichana uliokuwa unamtafuta huyu hapa.
Yeah.
Karudi kwa huko nyuma, nikaenda nikajificha kwenye nyumba ya jirani tena hapo ambayo ilikuwa haikai mtu.
Mm.
Kakaa hapo. Nawaza nielekee wapi?
Mm.
Nawaza nitafanya fanyaje, maana hela zote ameshika.
Mm.
Hela zote amenishikia za miaka hiyo
Matatu.
zote ni shilingi ngapi?
Mm.
Ni hela nyingi.
Mhm.
Kaambia sawa, hamna shida, kuwa na amani. Moyo wangu nikautuliza tu pale, moyo hewa nikautuliza.
Mm.
Haya, mara kidogo nikatia timu.
Mm.
Kuna kijana ambaye yuko hapo wa M-Pesa, maana walivyoachana bwanake, alirudi, tulivyorudi huku akaweka duka, akaweka na M-Pesa hapo hapo.
Mm.
Ina maana na huduma tena ya M-Pesa huku inamuingizia hela.
Mhm.
Basi huyo tukarudi.
Mm.
Yule kijana akaambiwa anipigie mimi simu, maana simu yake mimi alikuwa akipiga sipokei.
Yeah, okay.
Kwa hiyo yule kijana ndo akatumika kwamba mpigie Jeni simu, mwambie yuko wapi, muulize yuko wapi. Ukisha muulize yuko wapi, mwambie aje.
Yeah.
Saa ni saa 2 inaelekea saa 3.
Mhm.
Basi alivyonipigia yule kaka simu nikampokelea vizuri.
Mm.
Halo, halo, Jeni uko wapi? Nikamwambia niko tu hapa maeneo tu ya hapa pa nyumbani.
Mm.
Mama fulani anasema naomba uje.
Mm.
Nikamwambia siwezi kuja nyumbani kwake, si alinifukuza.
Mm.
Kwa hiyo alitegemea kwamba alivyonifukuza mimi nitaendea wapi? Nitaenda nilipojua.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mimi kwake siwezi kuja. Mwambie tu anitolee nguo zangu aniwekee hapo nje kwenye hilo kanisa hapo nje. Nikija nitalifanyaje? Nitachukua begi langu, nitajua mahali pa kwenda.
Kwenda.
Yeye akae tu na amani na watoto wake, kwa sababu mimi sina thamani tena kwake.
Mm.
Basi nikamwambia, akaniambia hamna shida, sijui nini na nini.
Mm.
Sasa yule nanili akasemaje huyo kaka sasa?
Mm.
Akasema uko wapi? Mimi nataka nije hapo, nije tuonane. Nikamwambia uwe na uhakika kama unakuja uje mwenyewe, na kama utakuja na huyo mama hakika sitakwambia.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwanza nikamzungusha. Alivyoniambia nitakuja mwenyewe, nikamwambia sawa, niko mahali fulani. Najua kabisa anaweza kuja hiyo mahali na anaweza akanikuta au asinikute. Kwa hiyo alivyokuja hiyo mahali nikamkuta yule kule anatokeza kule yuko mwenyewe, ndo nikajitokeza sasa.
Mm.
Nikaja tukakutana naye hapo barabarani.
Mm.
Akaniambia kwani kuna shida gani? Nikaanza kumuelezea hivi na hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Mbona umeumuka uso hivi?
Mm.
Nikamwambia ni kweli nimeumuka uso kwa sababu ya kulia. Nimelia sana usiku.
Mm.
Nimelia sana usiku.
Mm.
Nimefukuzwa. Mtu anajua kabisa na hii ni mara ya ngapi? Na hii ni mara ya tatu. Ananifukuza. Anaponifukuza hivi ananifundisha nini?
Mm.
Laiti ingekuwa ni mtoto wake, je, angefurahi? Asingefurahi.
Mm.
Hivyo basi naomba mwambie hivi, anitolee nguo zangu.
Mm.
Akisha nitolea nguo zangu nitakuja kuzichukua.
Mm. Mm.
Nikija kuzichukua nitajua mahali pa kwenda.
Okay.
Usimfanyie hivyo. Kumbuka leo ilikuwa ni zamu ya shuleni kwake. Lakini sasa unapomfanyia hivyo, nikamwambia nikwambie kitu, kwa sababu ni ndugu yako, ni kabila lako. Sasa fanya hivi, wewe nenda kamsaidie pale kazi za nyumbani.
Mm.
M-Pesa huku ufunge, uende ukamsaidie kazi za nyumbani.
Funga. Mm.
Maana hata na mimi nimechoka. Hii ni mara ya tatu kunifukuza.
Yeah.
Yeye anaponifukuza hivi anaona raha.
Mm.
Ni sawa.
Yeah.
Anipe nguo zangu niondoke. Na hela zangu mwambie akupe. Hata kama atakata hizo atakazokata, anipe tu zile ambazo zitakazo kunifikisha wapi?
Yeah. Mm.
Nyumbani kwetu. Akarudi akamueleza.
Mm.
Akamwambia hebu mpigie simu.
Mm.
Na hiyo namba yako niongee naye.
Mhm.
Maana najua kabisa akipiga na namba yake sipokei.
Mm.
Kapiga na namba yule kaka.
Mm.
Kupiga nikapokea. Nikasikia ni sauti yake. Naomba usinikatie simu. Anti, naomba usinikatie simu kabisa. Nikapokea. Ujambo? Nikamwambia sijambo. Nikamwambia eleza shida yako bwana. Habari ya salamu sasa hivi mimi sitaki. Naomba tu uje tu, naomba tu uje nanili ukae na mtoto wangu tu kwa siku ya leo, nikirudi nitakufanyia nini? Nitakufanyia mchakato uende kwenu.
Mm.
Nikamwambia naomba unitolee. Mimi sio kwamba nije hapo kwako nikae, hapana. Nitajua pa kulala, nitajua pa kukaa na nitajua pa kufanyaje. Niandalie tu hela yangu.
Yeah.
Nikija hapo na nguo zangu fanyaje? Yaani nguo hela uiweke kwenye nguo.
Mm.
Nikija hapo nitachukua hela na nitachukua nguo, nitaondoka.
Mm. Mm.
Sitaki kelele na wewe.
Mm.
Akaniambia haya basi njoo uchukue nguo, njoo uchukue nguo.
Mm. Mm.
Nikamwambia haya. Nikafika pale hajazitoa hizo nguo. Nimefika nimesimamia getini.
Yeah.
Nikamuita yule kaka.
Mm.
Nikamuita. Nikamwambia njoo. Mwambie mama yako anitolee nguo na pesa niende.
Yeah. Yeah.
Basi ikabidi sasa afanyeje? Aende. Akamwambia, jamaa naomba uniombee tu msamaha.
Mm.
Aingie tu ndani, akae na mtoto wangu niende wapi?
Yeah.
Niende shule.
Mm.
Mambo mengine nikija jioni tutayaongelea.
Yeah.
Akaja yule kaka akaniambia hebu njoo.
Mm.
Nikaja, akaniambia hebu shuka mpaka hapa ndani tuongelee, maana huko nje.
Yeah.
Huko nje tunapoongelea huko sio vizuri. Nikamwambia yeye aliona ni vizuri na ndio maana nikasimamia huko.
Yeah.
Si ndio? Lakini kama alikuwa anaona kwamba sio vizuri asingeniambia kwamba niondoke.
Yeah.
Na kosa ako nayo yeye.
Yeah.
Basi akaniambia ngombe kitu.
Mm.
Jeni, naomba ushushe moyo uende.
Mm.
Nenda mpaka pale usikilize atakwambiaje.
Mm.
Nikajiona tena kama mpumbavu, nikashuka kwenye stairs huyo, nikafika mpaka pale.
Mm.
Fika mpaka pale, oh, naomba unisamee, sijui nini. Nikamwambia hii nakusamee ni mara ya tatu.
Mm.
Mara ya nne na hisi utanichoma hata kisu nifanyeje?
Mm.
Nife.
Mm.
Naomba tu kabla hajatokea hayo mengine yote huko mbele, maana naona huko mbele kuna kuja na mambo mengine makubwa zaidi ya haya.
Mm.
Kabla hayajaja, hebu naomba vitu vangu niondoke.
Mm. Yeah.
Hamna. Jeni, sitakufanyia chochote. Jeni, sitafanya chochote, naomba tu nikalie na mtoto hapa niende, alafu nikija tutaongea vizuri.
Mm.
Basi nikakubali.
Mhm.
Kaambia sawa. Mtoto alivyoniona akanikimbilia, kamchukua, kambeba.
Mm.
Nikaingia ndani, akaingia ndani akaniambia chakula hicho hapo nishapikia.
Mm.
Huyu mtoto akija shuleni umpe, aoge, afanye nini? Si unajua tena kazi zako, si unajua mama. Sasa anaongea kwa kama vile ana furaha yeye.
Mm. Mm.
Mimi namwangalia tu.
Mm.
Akaenda akavaa nguo, viatu, saa 5.
Mm.
Akamchukua mtoto, nikambembeleza, nikaingia ndani, akalala.
Mm.
Amelala nikadeki haraka haraka, maana nyumba unayofanya usafi kila siku huwa haiwi saa chafu.
Mm.
Nikafanya usafi kule kwingine, ameshafanya, ameshamaliza kila kitu, vyombo vimeshaoshwa, yani mimi ni mtoto tu.
Yeah.
Nikaingia nikalala na yule mtoto mpaka muda atakaorudi. Alivyorudi sasa ndo akaniita. Tunafanyaje sasa? Nikamwambia nikwambie kitu mama, cha kufanya hapa. Utakuwa umenisaidia sana endapo utanipa hela yangu na utanipa hela yangu na nguo zangu.
Mm.
Mimi nifanyeje?
Mm.
Nitajua cha kufanya.
Mhm.
Kaniambia hivi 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 kweli ndo wewe wa kunifanyia hivyo?
Mm.
Baba fulani anifanyie hivyo na wewe unifanyie hivyo. Nikamwambia hasira za bwana wako ndio zinazosababisha haya yote.
Mm. Mm.
Hivyo basi naomba tusiendelee kuja huko na huko mbele.
Mm.
Hebu naomba hela zangu nifanyeje?
Mm.
Niondoke.
Mm.
Dada yake mdogo wake na huyu dada ambaye nilikuwa nakaa naye ametoka Tanzania kwa dada yake huyu ambaye ni Ruth.
Mm. Mm. Mm.
Alivyokuja kule akamsalimia dada yake, akarudi kwake, yuko Mombasa.
Mm.
Akaja akanipigia simu.
Mm.
Unaonaje kesho kutwa mimi naenda wapi? Naenda Mombasa.
Mm. Mm.
Naenda huku na nini, napitia njia ya Mombasa huku naenda navuka naingia wapi?
Mm.
Naingia Dar es Salaam. Je, unataka kwenda?
Mhm.
Nikamwambia kweli. Yaani ungekuwa umenirahisishia sana kwa sababu nitakapofika Dar es Salaam
Mm.
nitakuwa nimeshafika nyumbani.
Nyumbani.
Kule na ndugu wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo nikifika hapo nitakuwa nimefanyaje? Nimeshafika, utakuwa umenisaidia sana.
Yeah. Mm.
Kaniambia basi hamna shida. Si wakaongea na dada yake kwamba anataka kuja huku kwenda wapi?
Mm.
Nyumbani.
Mm.
Kaka, nilihesabiwa mpaka glasi nilovunja, beseni nilovunja iliyoongezwa tu hivi kameguka kidogo, nililipia.
Mm. Mm.
Pamoja na kulipia vitu vyote hivyo, nilirudi nyumbani niko na 8,000 ndani ya miaka hiyo mitatu.
Mm. 8,000. Mitatu.
Niko na 8,000.
Mm.
Nilihesabiwa mpaka ugali nilokuwa nakula.
Mm.
Nikamwambia basi hamna shida, hiyo 8,000 itanifikisha nyumbani.
Mm.
Kuja mpaka Tanzania ni 500.
Mm. Mm.
Nikamwambia hamna shida, wewe usiwaze kabisa, kuwa na amani.
Mm.
Nikamwambia ngwambie
Mm.
haya ni maisha, ila fanya hivi, ngoja niende.
Mm. Mm.
Akaniandaa vizuri.
Mm.
Nikaondoka,
Mhm.
kafika kule
Mm.
kwa
Mamake yeye.
mamake mzazi.
Mamake mzazi na dada. Ehe.
Nikafika mahali pale, wakanipokea vizuri.
Mm. Mm.
Yule dada mdogo wake sasa alikuwa ameacha mtoto wapi? Nyumbani.
Okay.
Natakiwa nije na yule mtoto nifike Mombasa.
Mm.
Kula Mombasa.
Kipindi chote hicho. Kipindi chote hicho mlikuwa mna mawasiliano na Ruthi? Namba zake hakuwa nazo?
Alifuta. Yaani alifuta baada ya kuleta hizo shida, akafuta namba.
Ah, yeye. Mm. Ina maana kuna siku alishika simu yako akafuta zile namba muhimu ambazo pengine unaweza ukapata wakati wa kuwapigia labda kuuliza.
Yaani alifuta namba za dadangu, za Ruth.
Eh. Mm.
Akafuta namba za mjomba wangu.
Mm.
Kwa hiyo nikabaki kama
Kama ulivyo. Kina Ruthi pia hakuwahi kukupigia labda ile kukujulia tu hali kukusalimia?
Anapiga na anaongea na wadogo zake.
Namba yako au hakuwa nayo?
Alikuwa nayo.
Okay.
Unaona? Basi ni kitu tu alifanyaje?
Mm.
Alikusudia. Basi tukakaa.
Mm.
Nimefika pale
Mm.
Jumapili, Jumatatu natakiwa niende Mombasa na yule mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Kweli sikuacha kitu pale kwa sababu pale sio kwetu.
Eh. Eh.
Natakiwa niondoke
Mm.
ili nifike nivuke, na sijajua nitavuka
Shilingi ngapi?
kwa shingapi, maana mipaka inatofautiana.
Eh.
Basi huyo
Eh. Mm.
juma ngapi hiyo nikamwandaa mtoto vizuri.
Eh.
Asubuhi na mapema tukaenda stendi, tukapanda gari la kwenda wapi?
Eh. Eh.
La kwenda Mombasa. Huyo tukafika Mombasa, kashuka akatupokea.
Mhm. Mm.
Alivyotupokea huyo tukafanyaje?
Mm. Mm.
Tukaenda nyumbani vizuri, nimemkuta ndo anaanza naye maisha, ameachana na bwana wake.
Eh. Eh.
Tukaanza maisha chini kwenye godoro mapya sasa.
Ah, maisha mapya. Mm.
Basi katika kuanza na maisha mapya,
Mm. Mm.
nikamshauri kila akienda kufanya kazi, alikuwa anafanya kazi za baa.
Mm.
Kwa hiyo anafanya kazi, akikuta limbuzi lake huko analichuna, anakuja, anti, mimi nimekuja na hiki leo.
Mm. Mm.
Tufanyeje?
Mhm.
Hebu nishauri tufanyeje? Nikamwambia ngombe kitu.
Mm.
Hapa chini kwenye hii sementi kuna nini?
Mm.
Kuna baridi.
Mm.
Na hapa una mtoto. Hebu fanya hivi. Chukua, nenda kaekeze nini? Kitanda.
Mm.
Nenda lipia kule kitanda polepole. Kitakapoisha utaleta hapa. Mtoto atafanyaje?
Mm.
Atakuwa anakaa kwenye nanili, analala juu ya kitanda.
Eh.
Akasema, asiye una akili. Nikamwambia hamna, ni mtoto, mimi nimeshakaa na watu baadhi.
Mm. Baadhi.
Kwa hiyo naona mateso ya wanaopata watu.
Mm.
Naona kwamba watoto ndo wanateseka.
Mm.
Basi akaniambia sawa, hamna shida.
Mm.
Akaenda, kila akipata limbuzi lake huko anakuja.
Okay.
Kule ukipata 1000 ni nyingi.
Ah, ni hela nyingi.
Hela nyingi.
Mm.
Pata 1000 anakuja anaitupia kule. Amepata 500 anakuja anaitupia kule. Pale ndani bado tunakula tu vizuri, maana kila siku haipiti siku mbili bila kuku.
Eh.
Sasa ikafika hatua siku ya kwanza tulipofika tumekaa pale, akaja akaniambia, "Je, anti, hebu nikopeshe ile hela yako.
Mm.
Niko bado na ile 7,000.
Yeah.
Kopeshe ile hela yako, alafu nitafanyaje?
Mm. Yeah.
Nitakurudishia."
Mhm.
Nikamwambia sawa. Hicho tu.
Yeah.
Nikampa 8,000 nzima.
8,000 nzima.
Sikubaki hata na shilingi 10.
Yeah.
Akaitumia anavyojua kuitumia.
Mm.
Nitakurudishia, ambapo ilikuwa ni Jumatano. Tumekuja Jumatatu, Jumanne tukakaa, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi tukakubaliana kwamba Jumamosi atanirudishia hiyo hela ili Jumapili tufanye safari ya kwenda wapi?
Mm. Mm.
Tanzania.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Safari ni leo ni kesho.
Mm.
Nirudishie basi hela yangu. Safari ni leo ni kesho. Nirudishie basi hela yangu. Wewe unafikiri huo ugali unakula hapo, unafikiri unatoka wapi?
Mm.
Unafikiri sijui nini na nini? Nikamwambia basi kama ni hivyo, hebu tufanye hivi. Hebu tufanye kama vile umeniajiri.
Mm.
Huo unanilipa.
Mm.
Maana kumbe nimekuja hapa ili unipeleke nyumbani.
Mm.
Wewe ndio utakayenifanyisha kazi hapa kama punda. Si bora basi ilikuwa na maana gani mimi kutoka kule na kuja hapa kwako?
Mm. Mm.
Basi huyo Jumamosi kapita ya kwanza.
Mm.
Jumapili Jumamosi kapita ya pili, Jumatatu ya tatu.
Mm. Yeah.
Basi pale ndani sasa kukawa sasa kama vile kuna vurugu mechi, nimekuta wanakaa na mwenzake wa kike.
Yeah.
Yule mwenzake akawa ananipenda, wakagombana.
Mm. Mm.
Walivyogombana siku ya siku mwenzake akawa na yeye ni hao mabati lao wanauza baa siku mbili tatu, wamebebwa na mwanaume, wameenda wamekaa huko, akichokwa anafukuzwa kama mbwa, anakuja pale pale wanakaa hivyo.
Mm. Mm.
Maisha ni kama hayo.
Mm.
Basi nikamwambia, hivi tufanyeje?
Mm.
Tumeshanunua kitanda, tumeshanunua pillowcase, tumeshanunua nini sijui ni kiti
Mhm. Yeah.
viko hapo.
Mm.
Tumebakiza nini? Ni kabati.
Yeah.
Nikamwambia sawa, hamna shida.
Hamna shida.
Wewe kuwa na amani.
Yeah. Amani.
Nikamwambia sawa.
Yeah.
Kafanya kazi.
Mm.
Sasa mimi sinajua labda siku zijazo tutafanyaje.
Yeah.
Kumbe mwenzako ana mpango tena wa kurudi wapi?
Mm.
Wa kurudi kwa mume wake.
Ah, kurudi kwa mume wake. Mhm.
Kwa mume wake ni wapi? Ni hapo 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 nani Mombasa.
Yeah.
Lakini ni sehemu nyingine, kwenye kivuko kingine.
Mm. Yeah, okay.
Basi anaenda huko anakaa, mimi naachwa pale na kila kitu, ananunua kila kitu.
Mm.
Mimi nikapata kazi, nikaja nikamwambia dada, nimepata kazi.
Mm. Mm.
Kwa siku nalipwa 500.
Mm.
Hiyo kazi ni unafanya asubuhi. Ukishafanya asubuhi saa 6 unarudi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nitafanya cha kufanya, nitapika chakula. Nikisha amka asubuhi saa 12 nitampikia mtoto chakula, nitatoka hapo nitampeleka mtoto nani shuleni.
Mm. Mm.
Mchana nitamwomba mwalimu awe anamlisha, nirudi niende fanyeje?
Mm.
Nije kumchukua. Nikamwambia sawa.
Yeah. Mm.
Basi akaja huyo,
Mm.
nikaenda.
Mhm.
Akaniambia hamna kwenda kufanya hiyo kazi.
Mm.
Ukifanya hiyo kazi, je, huoni kwamba mtoto wangu atateseka?
Mm.
Nikamwambia hataweza kuteseka. Sasa kuliko nikae hapa na sina kazi mchana mpaka mtoto aje jioni, huoni kwamba mimi muda ndo napoteza?
Mm. Mm. Yeah.
Kwani hauli? Kwani sijui nini? Mafuta haupaki? Nikamwambia ni kweli mafuta napaka na chakula nakula, lakini na mimi kule nyumbani wanahitaji na nini?
Mm.
Kuna hela wanahitaji angalau hata ya nini?
Yeah.
Wana ukasoro wao.
Yeah.
Nifanyeje?
Yeah.
Natume hela.
Mhm.
Naye lakini nimesema nini? Hamna nini? Hamna kwenda.
Mm.
Kasema udada huyu hamna shida.
Mhm.
Ikafika hatua sasa nimekutana na hao, kuna baba fulani hivi ni wa huko huko Kenya, lakini huwa anafanya hizi kazi za kukata bima, sijui ni insurance.
Mm. Mm. The insurance.
Basi kwa hiyo anaingia Tanzania, anatoka anaenda Kenya.
Mm. Mm. Okay.
Kampuni zao ziko huku nyingi tu.
Yeah.
Basi akaniambia sasa nikwambie kitu.
Mm. Mm.
Mbona naona kama vile unateseka sana? Nikamwambia ni kweli nateseka. Akaniambia vipi?
Mm.
Una uwezo wa kukaa na mimi? Nikamwambia kivipi?
Mm.
Sasa nimekutana naye ndio nimetoka kumchukua mtoto.
Yeah.
Kasimamisha gari.
Mm.
Hebu dada njoo.
Ulikuwa unamjua?
Simjui.
Ah, ndo mara ya kwanza mnaongea. Mm.
Hujambo? Nikamwambia sijambo.
Mm.
Dada unatoka wapi na unaelekea wapi? Nikamwambia nimetoka kumchukua mtoto shule.
Mm.
Tunaenda nyumbani. Ah, nitapata nafasi kidogo ya kuongea na wewe?
Mhm.
Nikamwambia hapana.
Mm.
Kwa sasa hivi sina nafasi kwa sababu sasa hivi natakiwa nifike nyumbani, nikamlete, nikamuogeshe mtoto, nimpe chakula, Nimfanyie kila kitu, bado kuna maandalizi ya usiku.
Mm. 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 Yeah.
Labda kama vipi tutatafutana tu siku nyingine.
Mm. Mm.
Ananiambia sawa, kaondoka.
Mm.
Sasa alivyoondoka kidogo nikamwambiaje? Akaenda mbele, akarudi, akarudisha gari nyuma.
Mm.
Akaniambia naomba namba zako za simu. Huwa anapitaga hapo namuonaga, lakini sikuwa na ule yale mazoea.
Mm. Mm.
Sema baba leo kwa nini amefanya hivi?
Mm. Akakomba namba ya simu.
Kanyamaza. Akaniomba namba ya simu.
Mm.
Sema mbona leo ameniongelesha na hajawahi kunifanyaje?
Mm.
Hajawahi kuniongelesha jambo kama hili.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.